Nikukaribishe sana kwenye Dondoo za Leo, Funguka Afya ya Funguka na Mimi TV. Kabla ya yote, ni imani uko poa, karibu tena kwenye Funguka Madini, Funguka Afya na mimi. Wewe ni mara yako ya kwanza na kuomba ubonyeze neno subscribe chini ya video yako. Leo tumekuandalia dondoo ya afya, jinsi ya kuimarisha afya ya uzazi, stamina, uimara wa uume na hisia. Fanya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza katika kulifanya ili uongeze nguvu za kiume na kuimarisha afya yako ya uzazi kwa kutumia njia ya asili, unahitajika utumie kitunguu swaumu punde 3 ama 6, walau mara 3 au 4 kwa wiki. Kata vipande vidogo vidogo, halafu meza na maji au maziwa mtindi kupunguza ukali wa harufu. Pili, tumia chai ya tangawizi, mchaichai, mdarasini, asali kila siku asubuhi unapoamka. Rudisha nguvu zako. Fanya hivi mpaka utakapoona matokeo yake. Usitumie ngano kwa kiamsha kinywa, mfano mandazi, chapati na kuendelea, vitu vyovyote vile vya ngano. Badala yake kula magimbi, miogo, mchemsho ama mboga, mayai ya kienyeji, mboga za majani na kuendelea. Tumia mbegu za maboga, korosho, tende, karanga kila siku kwa matokeo ya haraka. Utafute mbegu hizo. Jambo la tano, kula ndizi mbivu, parachichi, tikiti maji na tango kila siku. Hakikisha kila siku unakula mboga za majani, usizipike sana. Vyema ukaweka mafuta ya nazi au mzeituni kwenye mboga zako. Jambo la sita, fanya mazoezi kila siku. Zoezi la Kegel ni muhimu sana. Zoezi hili ni maalum sana kwa wewe mtu mwenye tatizo la nguvu za kiume au kuimarisha msuli wako. Kunywa maji ya kutosha kila siku, asubuhi na hata mchana, hata jioni pia. Tumia virutubisho, ni muhimu sana kwani hukupatia mahitaji mengi ya viinilishe kwa mapema. Kumbuka, kama changamoto yako ni ya muda mrefu, kuwa mvumilivu. Matokeo yanakuja taratibu sana. Kama una shida zingine kama uzito, kisukari, presha, vidonda vya tumbo, bawasiri, kukosa choo na kuendelea, ni vyema ukaanza kushughulikia hayo kwanza, maana huwezi kuwa imara kitandani ili hali mwili unalalama na maumivu au homa.